Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Morogoro wamesema kuwa shule nyingi zilizo na viwanja vya mpira ambavyo vinatumiwa na watu nje ya shule hizo kumekuwa na changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo matumizi ya bangi, na kutaja kuwa inapelekea athari kwa watoto wanapokuwa darasani.
Kwenye kata yangu kuna changamoto kama ambavyo umeisikia, changamoto ya kuwa na kundi kubwa la vijana ambao wanavuta bange karibu na shule hii ya msingi Sabasaba A na B. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakawaathiri wanafunzi au watoto ambao wanakuwa wanawaona. Nimeshaiona mara kadhaa, wengine wanajiingiza kama ni mashabiki wa mpira kipindi cha michezo ya mipira inakuwepo. Lakini pia wengine hata kipindi cha jioni wale wameweka kama ndo kilinge chao maeneo haya ya shule. Kwa hiyo ombi langu kubwa basi kwa viongozi ambao wanasimamia swala la ulinzi na usalama, basi waliangalie kwa jicho la tatu hili swala, kwa sababu hao vijana ambao wanavuta bange imekuwa ni kama changamoto kubwa. Kwa hiyo hofu yangu ni kwa ajili ya watoto hawa ambao wanawaona, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho na tunategemea watoto waje kuwa viongozi hapo baadaye. Sasa wanavyoona hivi vitendo viovu vinatendeka karibu na jamii ambayo inawazunguka, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo niombe tu viongozi wa ulinzi na usalama basi waweze kuangalia kwa umakini hili jambo, ikiwezekana na kutokomeza kabisa hii changamoto.
Kwa hiyo kuna kero ambayo ipo kwamba mida ya jioni tunapokuwa tunafundisha, kuna baadhi ya vijana wanakaa eneo la nyuma la uwanja wa shule wanakuwa wanavuta bangi. Kwa hiyo harufu yote inakuwa inaingia darasani. Hii ni kero kubwa, watusaidie. Lakini pia zaidi ya hapo, hata usiku ukitembea mida ya jioni unakuta tena wanakaa mpaka saa 3 saa 4. Kwa hiyo wamegeuza vijiwe vyao vya kukaa. Kwa hiyo mtusaidie sana kwenye.
Kwamba jioni, mida ya jioni tukiwa na masomo ya ziada kwa ajili ya watoto, unakuta vijana wengi wanakaa huku wanavuta bangi, moshi saa nyingine unasikia mpaka darasani, saa nyingine wanakuwa na vile vichupa vya pombe na matusi makubwa wanakuwa wanatokana, ambao kitu kinaathiri pia watoto katika usomaji.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira, huku mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Morogoro mjini Bwana Fikiri Juma akatoa maagizo kwa viongozi juu ya usalama wa wanafunzi.
Yetu ya Keindege ni kata ambayo ipo katikati ya mji, ni kata ambayo tunaamini kwamba wanafunzi wengi wapo katikati ya mji huu. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa wananchi wa kata hii waendelee kujitolea kwa ajili ya miundombinu ya wanafunzi wetu, lakini na shughuli zingine za maendeleo ndani ya kata.
Hebu walimu wafundishwe kwenye mazingira mazuri. Maana hilo ni la usalama, ni la kwako mtendaji. Umeelewa vizuri? Pamoja na muda wa usiku nitatoa maelekezo. Because umesikia kwa maeneo hilo kuna watu wameweka mizizi yao wakifanya vitendo vya kihalifu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Jina langu ni Musa Matiasi na hii ni Simamia TV. Endelea kutufuatilia kwa karibu uweze kupata taarifa.